Karibu sana.
Asante sana, asante kwa mwaliko.
Aha.
Jina langu ni Dianah Kamande.
Na Dianah Kamande. Dianah Kamande, umetoka Kenya. Shirika unalofanya nalo kazi si la kiserikali bila shaka.
Kweli kabisa.
Na shirika lenu linaitwa nini?
Shirika letu linaitwa Come Together Widows and Orphans Organization.
Kwa hiyo mnashughulika na watoto yatima na wajane.
Ya maswala hayo mawili ni maswala ambayo tunayazingatia kabisa.
Aha. Umetoka Kenya mpaka hapa kuwakilisha shirika lako. Ujumbe gani umekuja nao kwenye mkutano kuhusu wajane na yatima?
Nimekuja na ujumbe ya kwamba wamama wajane ni wamama kama wengine, shida tu ni kwamba wamefiwa na waume zao. Kwa hivyo waache kutengwa katika jamii, hali yao izingatiwe, hali ya kuinuliwa kimaisha, maana wajane sio wamama ombaomba. Ni wamama ambao wakiinuliwa katika hali yao ya kifedha, wanaweza fanya mambo makuu. Na ujumbe wangu pia nilipokuwa nawasilisha, nikasema wajane ni wamama ambao hata wanaweza lea viongozi. Tukiangalia mjane namba moja pale nchini Kenya, mama ya rais wa taifa la nchi ya Kenya ni mama mjane, na hakuangalia hali yake ya ujane. Alikuwa mke wa rais na pia hivi sasa yeye ni mama wa rais.
Na pengine tukirudi Kenya ambako umeanzisha hili shirika, kitu gani kilikusukuma hata ukaona umulike masuala ya wajane na yatima?
Ni hali ilivyokuwa. Nilianza shirika hili mwaka 2013. Mimi ni mwathiriwa wa dhuluma ya kijinsia na ndio ilinielekeza kwa ujane. Mume wangu alikuja nyumbani akiwa ametayarisha kutuua sisi sote, mimi pamoja na watoto wangu. Ujumbe wangu huo uliweza kugonga vichwa vya habari nchi Kenya kote, na nilipokuwa hospitalini, ndugu zake waliweza kuvunja nyumba yangu, wakaingia wakabeba kila kitu. Na ndipo nikajiuliza hali ya wajane huwa namna hii. Nikaangalia wale kina mama waliokuwa wanakuja kuniona hospitalini. Wakawa sasa wananiambia wewe usijali, kina mama wajane huambiwa ndio wameua waume zao, vitu vinabebwa ni kawaida. Mimi nikaona hakuna kitu cha kawaida pale. Nikiwa mwanamke ambaye bado ni mchanga, nilikuwa mdogo sana wakati nilifiwa, nilifiwa nikiwa na miaka 30. Nimenyang'anywa kila kitu, kwa Kiingereza tunasema disinheritance, nikawa sina chochote. Nilibaki na simu yangu ya mkono tu ambayo ilikuwa inanisaidia kwa mawasiliano.
Kabla hujaendelea kueleza, umesema alikuja nyumbani akitaka kukuua wewe na watoto, na ilikuwaje? Unaweza kueleza kidogo?
Ya, nilikuwa tayari alinipata nimelala na hatukuwa na tofauti yoyote ile, maana tulikuwa hata tumeondoka tumeenda kazini pamoja jioni, maana kulikuwa siku ya Ijumaa, kesho yake kulikuwa na harusi kwetu kanisani na ilikuwa ya rafiki yetu wa karibu sana. Kwa hivyo watoto wetu walikuwa katika msafara ule wa kumsindikiza bibi harusi. Kwa hivyo